Nakukumbusha kwamba nitaendelea kufanya hivyo kila muda nitapopata nafasi na mgeni wangu akiwa na nafasi ya kufika hapa, tutaweza kuzungumza juu ya mambo yote ya kisaikolojia yanavyokuwa. Lakini leo hii mada kidogo ni tofauti, tunazungumzia uhamasishaji wa uchangiaji wa damu salama, na wageni wangu wawili, mmoja kutoka mkoani Dar es Salaam na mmoja kutoka wizarani. Namzungumzia Mama Victoria Bura, yeye ni mratibu wa huduma za afya jamii mkoa wa Dar es Salaam, yeye anatoka ofisi ya mkuu wa mkoa, na hali kadhalika naye Lucas Michael, yeye ni mhamasishaji kutoka kanda mashariki damu salama. Tuko hapa tunazungumzia shime shime Mtanzania, kila mmoja ambaye ana pumzi na anahitaji damu. Kumbuka wewe ni majeruhi mtarajiwa, wewe ni mzazi mtarajiwa. Kwa vyote tunavyokuwa vile tunahitaji damu. Damu hii haitengenezwi kwenye kiwanda chochote kile, kiwanda ni sisi wenyewe. Mimi na wewe tunatakiwa tuchangie hii damu ili tupate damu iliyo salama kuwasaidia kina mama na mtoto na wale wanaopata majeruhi. Tunazungumza leo hapa ni kuhamasisha. Kumbuka sasa kuna ushirikiano kati ya wizara na mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba kuna vituo ambavyo viko karibu kabisa. Wale wote ambao wataguswa na kuchangia damu basi wafike kwenye vituo ambavyo vipo karibu. Hapo ulipo vimeandaliwa vituo vilipo. Ni wapi? Victoria atatuambia wapi wameandaliwa vituo. Hali kadhalika ndugu yangu Lucas atatuambia mkakati mzima wa kuchangia damu salama uko vipi na kwa nini sasa wamewashirikisha watoto mjini, wanasema featuring, wamewaficha mkoa wa Dar es Salaam, ofisi ya mkuu wa mkoa nayo imeingia kati hapo kuhakikisha kwamba damu inatosha katika vituo vyote vya afya. Niwakaribishe sasa kwenye kipindi hiki kuzungumza na mimi na nyinyi hapo nyumbani. Kumbuka nahitaji mchango wako wa kina, lakini pia nahitaji uzungumze chanya zaidi katika kuhakikisha kwamba tunapata damu iliyo salama. Tuzungumze chanya zaidi. Inawezekana kuna matatizo hapa na pale. Lengo sio kuzungumza matatizo, lakini wakati matatizo yanarekebishwa, lakini tuhakikishe kwamba kila Mtanzania anaguswa kuchangia damu iliyo salama. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana
Karibu sana kipindi. Lucas, nianze na wewe. Lucas, wewe umekuwa na mimi tukiongea sana hapa. Tulikuwa tukikutana huku na kule tukihakikisha kwamba damu salama inachangiwa, na mimi nikiwa nahamasisha hapa kwenye meza hii. Tuzungumzie hali ya damu salama katika vitu vyetu ambao tunatunza kuliko vipi mpaka hivi sasa. Karibu sana.
Asante. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa ujumla hali ya damu katika nchi yetu bado sio nzuri.
Ndio.
Kwa sababu nasema sio nzuri kwa sababu hatujawahi kufikia malengo ya mahitaji ya damu. Nchi yetu inahitaji damu chupa 450,000 kwa mwaka.
Chupa 400,000
400,000 units 450,000. Lakini mpaka sasa huwa damu salama inakusanya 120,000 mpaka 150,000. Kwa utaona utofauti uliopo kwa katika makusanyo yetu. Na tumekuwa na mpango huu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafikia kila mwananchi, na kwa jinsi hiyo Wizara ya Afya kupitia mpango wa Taifa wa Damu Salama iliona sasa imefikia wakati ambao sasa imebidi tushirikiane na wadau wote, sio kufanya kazi kama Damu Salama ilivyokuwa ikifanya, kwa sababu tulikuwa tunafanya kama kitengo na tukafanya, lakini pia kuna changamoto zake tumekutana nazo, na matokeo yake sasa kutafuta njia endelevu na kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata damu salama kwa wakati. Basi tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali, lakini kwa mpango endelevu ambao tunao sasa na mkakati wa kitaifa ni kwamba lazima sasa tuhakikishe tunashirikiana na manispaa na manispaa zote katika nchi yetu kuhakikisha kwamba mikoa yote inapata vituo vidogo, satellite centers, kwa ajili ya kukusanya damu ili iweze kuwafikia wananchi kwa wakati katika hospitali zao. Kwa hiyo mkakati huu umeanza vizuri, na kwa kuanzilisha kanda na mikoa ilikuwa Damu Salama ilitenga mikoa, baadhi ya mikoa kuwa na satellites ambazo zimefanya vizuri. Kwa mfano kipindi ambapo Damu Salama ilikuwa inajitosheleza katika makusanyo na kutembea katika maeneo mbalimbali, ilifanikiwa pia kuanzisha vituo vidogo vidogo. Tulianzisha kituo kule Dodoma, tukawa na kituo pale Morogoro, kwamba Damu Salama ilikuwa inakusanya na vile vituo vilikuwa inakusanya damu, vinasafirisha damu kwa ajili ya upimaji na hatimaye zinakwenda. Sasa baada ya kupata mafanikio katika yale mazingira, ulikuwa ni mkakati ambao ulikuwa unapangwa kwamba ni jinsi gani sasa tuwaweze kuwafikia wananchi wote kwa ujumla. Kwa hiyo tukawa tumeshirikisha manispaa zote na mkakati huu unaendelea, lakini kwa nguvu zetu zote, kwa kuanza tumeanzia mkoa wa Dar es Salaam, ambapo tunaona kwamba mkoa wa Dar es Salaam ina changamoto zake na mkoa ambao una watu wengi sana. Hospitali zote kubwa kwa asilimia kubwa, tuna hospitali kuu ya taifa, tuna hospitali ya kansa Ocean Road, na hospitali za ambazo ziko za rufaa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ziko nyingi, na hii ni kulingana na mahitaji na idadi ya watu waliopo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza tumeanza kushirikisha mkoa wa Dar es Salaam kuwa na vituo vingi, kuhakikisha kwamba kila pande za jiji la Dar es Salaam tuwe na sehemu za kukusanya damu.
Kwa sababu damu salama ilianza pale Mnazi Mmoja, pia ilikuwa imeanza, lakini sasa imeboreshwa zaidi na imeongezewa nguvu, na pia sasa hizo city center hapa mji unaenda kupanuka kwa kujengewa vituo vinavyokubalika. Kwa hiyo ndio maana leo tuko hapa, kwa sababu siku ijazo kuanzia tarehe, nadhani siku ya tarehe 8 kwa ujumla ndio siku ambayo tutazindua hivyo vituo. Kwa hiyo hapa madam ataweza kuelezea kwa undani zaidi mikakati ambayo tunaipanga, kwa sababu sasa inakuwa chini ya, tunafanya kwa ushirikiano wa karibu sana na ofisi ya mkuu wa mkoa na mganga mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tuliona kabisa kwamba ushiriki wa wenzetu katika hospitali zao inaweza kuwa ni ikawa na tija zaidi, kwamba kila hospitali sasa tukateua baadhi ya hospitali ambazo zina facilities za kutosha, basi hivi vituo hivi na vituo vya ukusanyaji wa damu, watu kujichangia damu kwa hiari. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha jamii, kituo cha Sinza kipate wachangia damu wa hiari, kituo cha Mwananyamala kipate wachangia damu wa hiari, kituo cha Mnazi Mmoja kipate wachangia damu wa hiari, kituo cha Temeke kipate damu wachangiaji damu kwa hiari, na mpaka Mbagala pia viwepo. Lakini kuna vingine pia ambavyo vinaendelea kufanyiwa maandalizi, Vijibweni pamoja na Mbweni. Hii ni mikakati ambayo inawekwa na usimamizi kabisa wa mpango wa taifa wa damu salama kwa kushirikiana na mkoa wa Dar es Salaam kama pilot area, kwamba tunaanzia hapo. Lakini mkakati wa kitaifa kwamba nchi nzima itapata kuwa na hizi centers mbalimbali kuhakikisha kwamba sasa basi huduma za damu ziweze kuwa kufikia wananchi kwa karibu zaidi.
Haya, kabla tujaongea na Sister Victoria Bura, bado niongee na wewe. Umezungumza kwamba tunahitaji unit zipatazo 450,000.
Yes.
Lakini mpaka sasa umekiri kwamba damu salama inakusanya unit 150 tu. Naomba niambie hii tofauti mnafanya vipi sasa kuhakikisha, kwa sababu naamini mahitaji yako pale pale, lakini damu inakuwa kidogo.
Yeah.
Mnafanyaje ili kukidhi mahitaji hapo sasa?
Yeah, kilichokuwa kinafanyika, Shirika la Afya Duniani inatoa ushauri kwamba tuwe ni wachangia damu wa kujitolea kwa hiari, wa kuchangia mara kwa mara kwa kujirudia. Kwa hiyo ndio maana mpango wa taifa wa damu salama ilikuwa inahamasisha wananchi kujitolea damu kwa hiari. Waliokubali kujitolea kwa hiari ndio hao wanaosema voluntary donors ambao wanajitokeza, ndio hao 120,000 mpaka 150,000. Lakini waliobaki, hii sehemu yote ilikuwa ni wachangiaji ambao ni replacement donors wanaojitolea kwa ajili ya kuchangia ndugu zao. Lakini katika
Hao 120,000 mpaka na nusu ni Tanzania nzima.
Tanzania nzima.
Tanzania nzima.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, naomba nikuulize swali, naomba unijibu. Hebu niambie, Tanzania ina wakazi wangapi katika sensa iliyotolewa? Na ni idadi gani ya Watanzania ambao ndio wanaojitolea kuchangia hii damu? Jibu utaona ni namna gani kwamba namna gani watu hatujakuwa hatuna mwamko, lakini tunahitaji huduma, wakati huo watuhitaji kujitolea. Kumbuka mimi na wewe ni majeruhi watarajiwa, ni wagonjwa watarajiwa, ni wazazi watarajiwa. Inawezekana kabisa tukahitaji damu, lakini watu wanaopata niseme 150,000, nje ya hiyo idadi yote ya Watanzania bado ni aibu sana kwa Watanzania, lakini bado tunahitaji huduma na tunapiga kelele kwenda kwenye vituo vya afya. Nikuulize kitu kingine. Uniti hizi 450,000 ni watu wangapi wakijitolea damu hii itapatikana?
Oh, 450,000 ni formula tu ambayo ni rahisi ambayo inatengenezwa na Shirika la Afya Duniani, ndio guideline inavyoonyesha kwamba ni 10% au kati ya 10% ya wananchi, total population ya nchi, yani ile jumla ya wananchi wote. Kwa hiyo unapopata 10% au 1% ya Watanzania wote wakichangia damu kwa kujirudia, yani ukaamua kuchangia ukarudi, na mimi nikachangia nikajirudia, angalau kwa mwanaume akachangia mara mbili mpaka mara tatu, mwanamke akachangia hata mara mbili, kitu ambacho kinakubalika kwa sababu kiafya tunasema kwa mwanaume anaruhusiwa kuchangia mara 4 kwa mwaka kama yuko katika afya njema, lakini akina mama pia wanaruhusiwa kuchangia mara 3 kama yuko katika afya njema bila madhara yoyote. Sasa hawa watu 400,000 wakipatikana wakachangia mara mbili au hata mara moja, milioni 45 ya Watanzania tutakuwa tuna uhakika kwamba damu itakuwa ya kutosha.
Okay, mpenzi mtazamaji, kumbuka tunapo kwenye uhamasishaji. Hii ni kampeni tunamhamasisha kila Mtanzania aweze kujitokeza na kuchangia damu, na damu hii iweze kwenda kumsaidia mama na mtoto na majeruhi ambao wanapata kutokana na ajali zinazotokea barabarani. Kumbuka ni muhimu, mimi na wewe tuna wajibu wa kufanya hivi. Niongee na dada Victoria. Sister Victoria, sasa nimekuja kwa nguvu Damu Salama, mkoa wa Dar es Salaam na halmashauri zake. Niambie mikakati ni ipi sasa kuhakikisha kwamba kuna vituo na wakazi wa Dar es Salaam wanaamka na kuenda kwenye vituo ambavyo vimewekwa ili waweze kuchangia hizi damu salama. Karibu sana Sister Victoria Bura.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tuna mikakati ambayo tumeiweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba damu inapatikana. Mojawapo ni kuja kuongea na wananchi asubuhi hii ili waweze kupata mwamko, lakini waweze kuelewa kwamba tuna tatizo na uhitaji wa damu katika